لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa tamu taslim, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla jalalu. Hakika wamefanya vizuri na wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala katika mimbari yetu hii tutakwenda kuzungumzia atafawuqu alhadhari walilmi wa at-teknoloji afdal wasila litaqdimi risala lilalam, maendeleo ya kitaaluma, maendeleo ya kiuchumi ni risala nzuri ya kuwalingania wale ambao hawatambui nafsi, hawatambui uzuri wa Uislamu mpaka waone maendeleo. Kuna baadhi ya watu ili uwalinganie basi wakuone una maendeleo gani. Walidhalik utaona mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam wamepewa miujizat, wamepewa miujiza ambayo ni kiashiria huyu sio mtu wa kawaida. Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, qala Allah ta'ala anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukh fihi fayakunu tayran bi'idhnillah, mimi natengeneza kwa udongo umbile la ndege, alafu nampuliza anaruka na kuwa ni ndege. Watu wamekuwa na maendeleo makubwa ya kiudaktari. Anakuja Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, anapewa kitu kinazidi watu walivyokuwa wamefikia. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anaingia Madina, ile surprise ya kuonyesha kwamba yeye sio mtu wa kawaida, ngamia ndiye aliyechagua nyumba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akamwambia da'uha fa inna ma'mura, mwacheni huyo ndiye atakayenichagulia eneo la kuishi. Kiongozi kama ni mkuu wa mkoa, rais, watu wengi wanakuangalia vile ulivyoingia, ukoje, una nini, una tofauti gani na wengine. Kipando cha chagua sehemu ya kuishi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hii inaonyesha huyu sio mtu wa kawaida. Kwa leo hata Uislamu una vitu vingi vya kuonyesha kwamba sio dini ya kawaida. Wanawezekana wa kawaida Waislamu, lakini sio Uislamu. Atafawuqu alilmi ni chanzo kikubwa, ni chachu katika kuwalingania wengine. Watukufu wa Islam, Kuna baadhi ya watu wanapenda waone maendeleo, nafsi haimtoshi. Msomee aya ya Qur'ani, msomee hadithi, lakini haitoshi kama hajaona kitu kinachoitwa maendeleo. Na ndio maana imekuja hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ya ajabu sana anayosema kuhusu satadhharu naw'an min almaadin, kutadhihiri aina fulani ya madini. Aina hii watakao yachimbua chini shirarul khalq, viumbe waovu ndio watakwenda kuyatoa chini. Baadhi ya ulama kutafuta ni madini gani, wakatafuta mpaka mwisho idadi yao wakaangukia kwenye petroli. Miliki yao yapo chini katika nchi yako, watakuja kuyatoa, kaa nayo miaka kadhaa huwezi kuyatoa. Allah kajalia kuna shirarul khalq, kawapa ujuzi huu wajeweze kuyatoa, wamuone Mwenyezi Mungu kwa kupitia miujiza ya kile wanachokichimbua katika ardhi. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi mbalimbali, na hadithi ambazo zimewafanya baadhi ya wasiokuwa Waislamu wakatambua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya hadithi tatu za ajabu. Hadithi idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu, akiingia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu amzamishe, alafu baada ya hapo anywe kinywaji chake, kwa sababu nzi bawa lake moja lina virus wabaya wa maradhi na jingine lina dawa. Ukimzamisha unaweza ukanywa bila ya shida yoyote. Jicho la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam sio jicho la kawaida. Wakati hakuna vifaa vya kuweza kuwatazama virus wale, hakuna vyombo kipindi hicho vya kuweza kuwatazama. Teknoloji ya zama zetu ilipokuja kuwatazama, wakaona sio jicho la kawaida, na huyu kweli alikuwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu kawatangulia watu kuweza kuwaona wadudu wale kwa muda mrefu, tafawuq ilmi. Bali watukufu wa Islam, hadithi nyingine, idha walagha alkalbu fi sharabi ahadikum falyaghsiluhu sab'a, mbwa akinywa maji kwenye kinywaji cha akinywa maji kwenye chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba. Moja wapo atie mchanga, akioshe na mchanga. Kwa nini mchanga? Inaonekana mchanga unapatikana kila mtu. Mtume Mwenyezi Mungu hajataja makemiko mbalimbali, akataja mchanga, na wakiwekewa mchanga wanakufa. Jaribu mbinu mbalimbali, masabuni, utapata tabu, na hata kama utawaua, sio kila mtu anamiliki vitu hivyo. Lakini idahuna biturab, moja katika hizo uoshe chombo kwa mchanga, wadudu wale wataonekana wamekufa. Jicho hili lilikuwa na uwezo gani kuweza kuona hili? Hivi mnajua dawa ila Allah chachu yake ni maendeleo. Maendeleo ikiwa hakuna, hata kama umeshika haki, kuna watu utawakosa. Lugha yao ni maendeleo. Mimi ninaposoma Suratul Naml nikimkuta Abalqis, tilka almar'a aldhakiya almar'a alaqila, bal hata baadhi ya wasomi katika historia wamemtafuta nasaba kwa sababu wameghurika na akili yake, wakasema kanat jinia, alikuwa sio binadamu, alikuwa jini, lakini alikuwa binadamu. Nabiullah Suleiman kumlingania kwake alimuonyesha maendeleo. Alipoambiwa anakuja, akaagiza kiti kiletwe. Hudi ashamwambia wala ha arshun adhim, kaambia hicho kiti nileteeni, aje akikute hapo. Na alipokuja kuingia, hakadha arshu, Hichi ni kiti chako. Qalat kaannahu, kama vile ndio hicho. Nabii Suleiman kimeletwa kiti, akakitia marembo mengine ili aje muonyeshe maendeleo aliyokuwa nayo. Lakini mwisho akamuingiza kwenye nyumba yake, nyumba tai zake kama vile za vioo. Alipoingia mwanamke anaona chini kuna pita maji, fakashafat an saqaiha, kapandisha nguo zake, akaogopea kuchota. Alipoonyeshwa vitu vichache, mwanamke asema mimi nimesilimu. Maendeleo. Ukiangalia hii sura huoni Nabii Suleimani kamlingania zaidi ya wasila wa hadhara na tafawuq. Mimi wewe uniwezi. Hivi mnajua hata wale waliotumwa na Nabii Suleiman, mamlaka ya saba ilikuwa ni mamlaka adhima, mamlaka mtawala anaona dunia nzima hakuna mfano wake, hata kama ni mwanamke. Na ndio maana alituma wapelelezi aende akamwangalia huyu mfalme alioniita mimi, kamtumia barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Barua hii huwa ananiita ni nani? Kapeleka zawadi, lakini walikuwa ni wapelelezi. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam alipotoa jeshi lake, kuna ndege, kuna wanyama, kuna binadamu, kuna majini. Tafawuq. Watukufu wa Islamu, maendeleo yakiingia popote, kuna watu ndio risala nzuri ya kuweza kuwalingania katika Uislamu, ndio risala nyepesi ya kuweza kuwaita. Walidhalika aqul, kwa hayo nayasema, ukiona sehemu pana maendeleo makubwa, basi ni moja katika kiashiria kwamba hii sehemu imependwa na Allah na imeshika dini kisawasawa, kwa sababu maendeleo ni sehemu katika Uislamu wetu. Qala Allah Ta'ala, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Watukufu Islam, ndani ya ulimwengu kuna baadhi ya watu, kuna vitu tusipovifikia hawatuoni kama tumeshika dini ya haki. Na ndio napenda katika baadhi ya ulama walioashiria kwamba hii sura Iqra imeashiria ilmu ya mbali sana, aliposema qala Allah Ta'ala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wanasema ndani yake Qur'ani ilikuwa ilipomwambia asome mtu kwa jina la Allah ambaye ameumba, ikimwashiria hata elimu ya udaktari, kwa sababu Allah aliposema bismi rabbika alladhi khalaq, kana kwamba yamwashiria kuumbwa kwa binadamu, kana kwamba yamwashiria elimu ya tibu. Pamoja aya haiko wazi zaidi, lakini kiashiria na munasaba, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kuna kiashiria kwamba mwanadamu kusoma na tafawuq katika majali ya tib inaonekana ni sehemu kubwa sana.
Hivi mnajua kuna baadhi ya wanachuoni wakubwa kama Ibn Rushd rahimahullah, mwanachuoni dokta ambaye alikuwa ni dokta mkubwa bingwa, wenzake walipokumtafutia mapungufu kwamba huyu ni dokta lakini hajui dini, huyu kwenye dini hajui chochote. Ibn Rushd Al-Maliki rahimahullah, jambo likamuudhi sana, akaandika kitabu tena akataja madhhabu manne, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid li Ibn Rushd al-Maliki rahimahullah. Alikuwa na tafawuq, alikuwa juu kwenye udaktari, alikuwa juu kwenye elimu ya sheria. Kuna kizazi kilichopita kilikuwa juu kwenye maeneo mengi. Kuta mtu daktari bingwa akiingia kuzungumza sheria wasema ni shekhe bingwa. Na kipindi hichi dawa ilienea kwa kasi sana. Leo katika zama zetu tumerudi nyuma kimaendeleo, bali wakati mwingine hata usishangae ukakuta kijisikiti kijidogo hata luku yenyewe mpaka tuchangishane, lakini kina ugomvi kupitiliza. Wagombana watu watano sita, kamati ya msikiti, lakini wakitaka kufanya endeleo lolote lile hawajui zaidi kuchangisha bili ya maji, bili ya umeme. Watukufu wa Islamu, ngoja niwaambie hivi, mnajua kuna baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile Khalid ibn Walid alichelewa kusilimu kwa muda mrefu sana, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kuja kumwangalia siku anakuja kusilimu, ambia Khalid, sikudhania mtu kama wewe na haya mambo unayoyaona ukachelewa kusilimu. Haki waiona, maendeleo wayaona, sikutarajia kwa mtu kama wewe huna uwezo wa kuona maendeleo kama haya ukachelewa kusilimu. Kwa hiyo kuna engo watukufu wa Islamu tunatakiwa tuziangalie kwa ukubwa sana. Abdullah bin Mas'ud, sahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi sio bingwa wa hadithi, lakini nikiangalia hadithi ambazo zimekuja sema hadathana as-sadiqul masduq, katuambia mkweli ambaye mwenye kuaminiwa. Masahaba wengi wakielezea hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sema qala Rasulullah sallallahu hadathana rasul, asema amesema as-sadiq al-masduq. Kumbe ataka kuzungumzia mapitio ya mwanadamu anavyoumbwa. 40 yauma nutfa, siku 40 zile hatua anazopitia mwanadamu anazozungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu kipindi hicho hakuna kifaa cha aina yoyote. Kuna baadhi ya watu walipokuja kusoma hadithi kama hizi ikawa ni sababu ya kuweza kutambua ukweli wa Uislamu. Watukufu wa Uislamu, maendeleo ni sehemu kubwa sana kwetu. Chochote tunachokifanya tuwe na jicho la mbali, tuangalie mbali, hata kama kuna changamoto, lakini tuwe na jicho la mbali, kwa sababu katika njia ya dawa mojawapo ni lazima pale ulipo pawe na maendeleo mbalimbali. Muawiya bin Abi Sufyan akiwa maeneo ya Sham ilikuwa anapenda kuvaa nguo za kutisha, bi maana za kutisha, nguo za gharama. Avaa nguo za gharama mpaka ilikuwa Umar bin Khattab akimuona asema atajitokeza sasa hivi katika watoto wa Fursi na Waroma, amkusudia Muawiya. Ilikuwa hapendi, na sio kwamba ni tani kwa Muawiya, la, lakini ilikuwa Umar bin Khattab mazingira aliyoishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu hapendi kumkuta mtu kavaa hivyo. Akafuatwa, kwa nini unavaa hivyo? Asema hivi, Sham kule niliko huwezi kuonekana maana kiongozi umebeba haki, una heshima kama umevaa kama wanavyovaa watu wengine.
Hawa wengine Umar al-Khattab wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu unyenyekevu wake na mavazi aliyovaa, lakini kule Shamu niliko, ili nionekane kwamba mimi ni mkuu wa mkoa na heshima, basi nivae nguo tofauti na watu wa Madina. Vaa nguo za gharama. Mpaka anasema Umar, kama umenidanganya umeniweza, nenda kavae. Kavae. Nenda kavae, ni mavazi yanalingana na dawa pale ulipo. Yaani watu wengine wanakufa njaa, wewe unavaa nguo namna hiyo. Yaani navaa hii nguo na walingania watu wengine. Nikivaa nguo ina kibato kimoja, nimevaa nguo ya gharama ndogo, Sham, mimi ni kiongozi, wale watu hawezi kuniamini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinafanyika ni wasila ya dawa ila Allah, ni njia. Watukufu wa Islamu, qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuelezea katika maeneo mbalimbali aya za Qur'an katika maeneo mawili. Eneo la mwanzo, Allah Jalla Jalalu anapokutaka mwanadamu azungumzia ayatul kauni na ayatu ash-shar'i. Ayatul kauni, aya zinazungumza kuhusu ulimwengu, dunia, ni kuiangalia dunia na kuisoma. Qul siru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, tembeeni katika ardhi muangalie vipi ulikuwa mwisho wa wale ambao wamekadhibishwa, wamemkadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema Mwenyezi Mungu anawaita watu katika ayatul kauni. Kuna baadhi ya watu kumfungulia msahafu hawezi kumjua Allah, lakini ukimpeleka kuhusu ulimwengu ndio utakuta mara nyingi kwenye Qur'ani zinafungwa mbili. Qul siru fil ardi, kisha hadha bayanu linnas, umtambue Mwenyezi Mungu ima bi ayati kauniya, aya za kuhusu dunia vile ilivyo Allah alivyoiumba, au bi ayati shar'iyya, au aya za kisheria kama vile Qur'ani, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata utakuta Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali alipozungumzia kuhusu fala uqsimu bimawaqi'in nujum, alipozungumzia kuhusu sayari, lakini baada yake Mwenyezi Mungu akamalizia na Qur'ani. Kuna baadhi ya viumbe inawezekana hawatoamini aya ya Qur'ani, lakini kuna vitu akiviona vitamtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu katika imani, maendeleo ni chachu katika dawa, bali maendeleo ndiyo mtu anakuona kwamba umeshika haki. Kuna kipindi Mtume Mwenyezi Mungu aliambiwa wafukuze mafukara. Hali yako ikiwa duni, wakati mwingine unamfanya anayekutazama hata kama umeshika haki aone kwamba sio kumfuata yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walitaka kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu waondolewe katika majlisi yake. Kwa nini? Hawakuwa na chochote. Mpaka tukufuate wewe wakati wewe umezungukwa na watu madhalili. Tukufuate wewe ya Muhammad, wattaba'aka al-ardhalun, unafuatwa na watu ambao ni wa chini, wanyonge. Vipimo, nani yuko nyuma yako? Kipimo, nani anakusupport? Kipimo, umefanya nini? Ngoja niwaambie jamani, hata mashekhe jamii inawaangalia kafanya nini. Hata kuzungukwa na watu pia, una program gani unazitoa katika jamii? Kila ukishuka kimaendeleo, ndio wakati mwingine inakuwa ni risala ya kuweza kurudi nyuma wewe, lakini pia kurudisha umma wa Kiislamu. Tuna haja kubwa na watukufu wa Uislamu. Kwa kumalizia hotuba yangu hii, kuna baadhi ya mambo tutakiwa tuyafanye sana, na hichi itakuwa ni kigezo kikubwa sana cha kuweza kufanya dawa ya kimya kimya. Nukta ya mwanzo, tutambue dunia ni mchangio, haibagui. Atakayeishika ndio itampeleka kwenye maendeleo. Dunia haina Muislamu wala sio Muislamu. Je, ukasema mimi napiga swala tano mbona sina maendeleo? La, Muislamu litambue hilo.
Allah aliposema wote hao tunawapa haulai wa haula, fasiri unapotaka wewe kwamba haulai wa mwanzo ni Waislamu, wanaofuata si Waislamu, lakini Allah anasema haulai wa haula. Jambo la mwanzo, fahamu Muislamu dunia ni mchangio, la yuhabi ahada. Ukishafahamu dunia ni mchangio, atakaifuata itampeleka mbele. Usije ukadharau ukatekeleza baadhi ya vitu ukaacha sababu za maendeleo kwamba zitakuja zenyewe. Nukta ya pili, huku tulikokuwa tumeteremka sisi kwa sababu za maendeleo, utashangaa watu muda mrefu ulikuwa ni mdogo, nasikia hatuna hospitali, hatuna hospitali yetu sisi hivi, lakini nakaribia kufa sijui lini, lakini sio muda mrefu nishakuwa babu. Hizo hospitali za Kiislamu bado zahesabika, au naweza nikasema kama vile hamna kutokana na uchache wake. Haya, anna lana hadha qul huwa min indi anfusikum. Huku ambako tumeshuka sana kimaendeleo, msije mkatafuta mchawi ni nani, sababu ni sisi wenyewe. Nukta ya tatu, watukufu wa Islamu, maendeleo yanakuja baada ya kutafuta vichwa salama tukaviweka mbele. Katika maafa yetu katika umma wa Kiislamu, tunapo tutabaki twazungumza maendeleo, lakini maadamu vichwa vyetu vinavyotupangia vilivyopewa mamlaka sio vichwa salama, itabaki kuwa ni wimbo. Wenyewe wataalamu wanamsemo, wanasema idha salaha ar-ra's laysa ala al-jismi, laysa ala al-jismi bas. Mwili ukiwa salama, afwa kichwa kikiwa salama, basi mwili hauna neno. Fanya operation zote, lakini kichwa hatari. Unaweza kumkuta mtu ana mkono mmoja, ana mguu mmoja, lakini ajitokeze mtu hana kichwa, eti kafanywa operation. Kwa bahati mbaya sisi tumewekewa vichwa sio salama. Tutabaki tuzungumza kwenye mimbari, na kama maendeleo yatakuwepo, yatakuwepo eneo moja moja, hitajio ni kubwa zaidi kuliko hayo maeneo. Tuna haja tubadilishe mifumo ya kuwaeka watu. Nani akae wapi? Nani anastahiki wapi? Lakini tusipofanya hivyo ni hatari sana. Nimalizie hii hotuba. Watukufu wa Islam, tutengeneze ushirikiano mkubwa sana katika miasasa yetu ya Kiislamu. Ugomvi umekuwa mkubwa sana, kila mmoja anavutia kwake, wakati sote tutamkusudia Mungu. Taasisi za Kiislamu, viongozi wa kidini, ukiangalia maeneo mbalimbali watu wanafanya harakati na, lakini hizi nguvu haziungani. Kama ni maji ambayo yanapita ya mfereji, basi yale yanakwenda kule, yangeungana yakafika sehemu yanaungana, umma ungefika mbali sana. Qala Allahu Ta'ala, inna Allaha amarakum bis-salati wa qala inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da' ad-din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatik. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba fataqabbal minna kama taqabbalta min ibadika as-salihin. Allahumma hadha ad-du'a minka al-ijaba fataqabbal minna kama taqabbalta min ibadika as-salihin. Qum ila salatikum.